Dr. Alice alisafiri kwa ndege kutoka Dar es Salaam kurejea kwenye eneo lake la kazi Bukoba, mkoa wa Kagera. Kwa bahati mbaya ndege ilipata hitilafu wakati wa kutua na kuangukia kwenye ziwa Victoria, ambapo jumla ya watu 19 walipoteza maisha ikiwa pamoja na yeye. Hiyo ndiyo njia ambayo shujaa huyu ameondokea duniani. Mwili wake umeagwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, uwanja wa Kaitaba, Bukoba mjini. Siku ya jana mwili wake uliingizwa ukumbi maarufu wa Karimjee, mahali walipoagiwa watu wengi mashuhuri wa nchi hii. Haya yote alistahili kufanyiwa, maana alikuwa mwanamke wa kipekee na mazishi yake yamekuwa ni ya kiserikali. Wetu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Waziri Kindamba ambaye tunaye hapa. Sisi kama ukoo wa Simwinga ni waamini makini wa neno la Mungu. Hivyo tunaamini kuwa japo kifo hiki kimesababisha mshtuko na simanzi kubwa, Mungu wetu ni mkubwa na hawezi kuruhusu tupitie maumivu ya kuzidi kipimo cha imani yetu. Na kwa kuwa ameruhusu haya yatufike, yeye mwenyewe ndiyo atasimama kuhakikisha kuwa analeta faraja ya kututuliza maumivu tuliyoyapata. Zaidi ya hapo, yeye mwenye enzi atatuuisha kwa upya ili tuendeleze kazi zote za kupendeza za kiroho na kimwili alizokusudia kuzifanya hapa duniani Dr. Alice Namwinga. Hakika tutafanya hivyo kwa njia ya kuenzi maisha ya shujaa huyu. Shukrani. Mwisho kabisa, familia tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Dr. Alice Namwinga. Tunaamini kwamba Mungu ametimiza ahadi zake zote kwa huyu mwanamke, na ndiyo maana ameruhusu arudi kwake kupumzika. Tunashukuru kanisa la Moravian kwa kumkuza, kumlea na kumkomaza Dr. Alice kiroho. Tunawashukuru viongozi wa kiroho na waamini wa makanisa mengine waliotufariji wakati wa msiba. Hao ni pamoja na makanisa ya Efata, Lutheran, Catholic, Pentecost na mengine. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Tumeona jinsi Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu walivyokuwa wanafuatilia lile tukio na tuliona maagizo waliotoa. Tunashukuru viongozi wa mkoa wa Kagera, lakini tunashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Tunaye hapa ndugu yetu Mkola ambaye ni mwenyekiti, nashukuru sana. Tunawashukuru pia wilaya ya Mbozi, viongozi wa wilaya ya Mbozi tunao hapa, tumefanya nao kazi tangu jana. Tunaomba mkuu wa mkoa wa Songwe afikishe shukrani hizi kwa serikali yetu. Hakika tumeona pendo la Mungu ndani yao, wamefanya makubwa, wamekuwa nasi na ndio maana wamefanya haya. Tunaishukuru taasisi ya MDH, tumeona tuko paka na kiongozi mkuu kabisa ambaye ndio kiongozi mkuu wa MDH. Leo kuna mazishi matano, lakini imempendeza Mungu kwamba aje awe na sisi hapa, na pamoja wako wafanyakazi 20, kwa hiyo sio kitu kidogo. Tunashukuru serikali ya kijiji na jamii yote ya watu wa Mbimba na wilaya ya Mbozi kwa ujumla kwa faraja mnazoendelea kuzitoa na mmekuwa nasi siku zote. Kwa ujumla tunawashukuru waombolezaji wote mlioshiriki mazishi. Umati huu unaonyesha jinsi gani ndugu yetu alivyoishi na watu vizuri. Tunawashukuru marafiki wote wa mpendwa wetu Alice aliyosoma nao, tunawaona wengi, tunawafahamu binafsi, Wametoka toka kona zote za Tanzania. Hatuwezi kuwataja moja moja, lakini tuna kipekee tunawashukuru familia zote zinazohusiana, wakwe, watwasi, mashemeji ambao wako hapa kumsindikiza Alice. Tunashukuru familia za Simwinga, Sinkala na Kawala, Sichembe, Simpopo, wengine wakiwa wametoka nje ya nchi. Tunao watu waliotoka nje ya nchi kuja kuwa nasi hapa. Nadhani sasa mmeamini tuliposema kuwa sio rahisi kumwongelea shujaa wetu Alice ndani ya muda huu mfupi. Sasa ushauri wetu ni upi? Sasa yatupasa kila mmoja wetu arejee kukagua mahusiano yake na Mungu pamoja na wanadamu wengine. Watu wengi waliokuja ni kwa sababu Alice alikuwa na uhusiano mzuri, lakini pia tumesikia kikanisa alikuwa ni mtu anayejishughulisha vizuri. Msiba na mazishi haya vikasababishe wengi wetu kwenda kuimarisha mahusiano binafsi na Muumba wetu. Maandishi na nyimbo ya tenzi kwenye wimbo namba 98 ambao unasema huyu ndiye anashuka. Ubeti wa kwanza unasema huyu ndiye anashuka aliyetufia, wengi waliokoka walimfurahia. Aleluya, aleluya, Yesu atarudi. Swala ni je, siku hiyo atakaposhuka wewe utakuwa miongoni mwa wale watakaomfurahia? Wanasema wakusujudie wote mbele ya kiti chako, zako Bwana nguvu zote, itwaye miliki yako. Njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Una heri wewe ambaye moyoni mwako unasema njoo Bwana, njoo Bwana. Mwisho wa wasifu wa kipenzi chetu Dr. Alice Kenneth Namwinga ulioambatanishwa na shukurani. Mungu ibariki familia yetu ya Simwinga, Mungu ibariki wilaya yetu ya Mbozi, Mungu ibariki mkoa wetu kipenzi wa Songwe, Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania.